Kutambua umuhimu wa ushirikiano kwa madhumuni ya kufikia malengo yetu. Tuna wajibu wa kuelekeza rasilimali fedha katika kuimarisha utafiti, kuboresha miundombinu ya afya na kuhakikisha upatikanaji sawa wa matibabu bora kwa wagonjwa wa saratani katika nchi nzima na bara la Afrika kwa ujumla. Kwa kupitia ushirikiano kati ya serikali, sekta binafsi, watafiti na wataalamu wa tiba, tunaweza kubadilisha kabisa taswira ya huduma za saratani. Nawaomba kila mmoja aliye hapa kuitikia wito wa kuwa mhimili wa mabadiliko, mhamasishaji wa maendeleo na mwakilishi wa wale ambao maisha yao yanaguswa na ugonjwa huu. Tuwe na dhamira ya dhati ya kufanya kazi bila kuchoka katika kukabiliana na ugonjwa wa saratani ili kuleta matumaini kwa wale watakaopata changamoto hii ya kiafya. Ndugu washiriki na wageni waalikwa, nichukue fursa hii kuwashukuru wenzetu wa Global Health Catalyst ambao wamejitolea kushirikiana nasi kwenye mapambano haya dhidi ya maradhi ya saratani.
Lakini tukiangalia mzigo wa saratani Tanzania, Mheshimiwa Rais, tumeonyesha kwa mujibu wa taarifa pia tuna wagonjwa wapya wa saratani kila mwaka takriban 40,000 wanagundulika kila mwaka, na vifo vya saratani nchini Tanzania ni takriban watu 26,000 kila mwaka. Mheshimiwa Rais, unaweza ukajiuliza fedha nyingi tunazoweka katika magonjwa mengine, lakini saratani ni watu wengi ambao wanakufa na saratani ni watu maskini, watu wa kipato cha chini. Na Tanzania pamoja na kwamba global data zinatuonyesha tuna wagonjwa wa saratani 40,000, wanaofika hospitalini kwa mwaka ni takriban 30% tu. Wagonjwa wengi wa saratani wako majumbani, katika vijiji vyetu, katika mitaa yetu, wanashindwa kufika katika vituo vya kutoa huduma za afya kwa sababu ya umbali, kwa sababu ya huduma kuwa ghali. Lakini Mheshimiwa Rais, unafahamu vizuri na wewe ni umekuwa katika sekta hii, katika hao wagonjwa wanaofika hospitalini, habari mbaya, 80%, takriban 80% of cancer patients in Tanzania wanafika hospitali saratani ikiwa stage ya 3, stage ya 4. Kwa hiyo inakuwa ngumu kutibika, lakini pia na changamoto za kupata matokeo mazuri.
Mheshimiwa Rais, mabadiliko makubwa katika sekta ya afya kwanza yanaanza ile conducive environment ya yale majengo menyewe ya mahospitali. Unapotembea katika mahospitali ya wenzetu nje ya nchi unayakuta hayanuki, lakini baadhi ya nchi yetu za Kiafrika mahospitali ukiingia tu inakwambia you are at the hospital. Lakini leo kule Zanzibar, Mheshimiwa Rais, umejenga hospitali 11 kwa level ya wilaya, zote zinang'ara, zinameremeta, na wale wako hawajawahi kufika Zanzibar tunawakaribisha waje wazione mahospitali hayo mapya. Hiyo ni kazi ya Dr. Hussein Ali Mwinyi, tunamshukuru. Lakini Mheshimiwa Rais, tangu mapinduzi matukufu ya Zanzibar umeweza kujenga historia mpya. Tulizoea Mnazi Mmoja, lakini umejenga Regional Hospital Lumumba. Chuma kiko pale cha ghorofa 6 tunakiona, tunawakaribisheni muje kuiona hospitali hiyo. Lakini Mheshimiwa Rais, umesema kila mkoa utajenga hospitali. Zanzibar tuna mikoa 5, umeanza na mkoa wa Lumumba, mkoa wa mjini Lumumba, na mikoa mingine 4 yote inajengwa Regional Hospital.
A little bigger. Think a little bigger. So engage the whole world. Extend the Cancer Moonshot globally so that these goals can also be achieved in Tanzania, reducing the death rates from cancer by 50%. Actually, we went further and we mentioned the fact that you could focus on cancers like cervical cancer. You can actually eliminate them. And just last week, we actually in the White House with Dr. Kathleen from MD Anderson, and that was the focus. The focus was, can we actually eliminate cervical cancer? And the answer is yes. If we make the investments into that, we can exceed the goals of the Cancer Moonshot, not just to reduce the death rate by 50%, but actually eliminate it, right? So that's really powerful. And so Dr. Biden and President Biden, they have been very committed about extending this Cancer Moonshot initiative globally. And we're actually here today. They've been very good supporters of this initiative. When we launched the commission here in 2022 with Honorable Minister Dr. Catherine Young was participating.